Tunapokutana hapa mlimani, Chuo Kikuu cha Iringa, tunakutana kama wachungaji tulioitwa na Kristo katika kulichunga na kulilisha kundi la Kristo. Kwa hiyo basi tunakutana ili kukumbushana wito wetu wa kichungaji na utumishi wetu. Tunakutana ili kukumbushana kuhusu viapo vyetu na uhalisia wa maisha na viapo hivyo. Tunakutana kwa faragha ili kutiana moyo, kujengana kwa upya kwa kutumia karama na vipawa vyetu kwa njia ya neno la Mungu lisilokosea na lililojaa faraja. Tunakutana ili kupeana pole na pongezi kwa kazi mbalimbali na matukio mengine mengi yanayogusa familia zetu na maisha yetu, hasa tulipougua, uguliwa na hata tulipofiwa na wapendwa wetu. Tunakutana ili kujenga mwili wa Kristo kwa pamoja, licha ya tofauti ya karama, vipawa na huduma tulizonazo. Tunakutana ili tuendelee kufahamiana zaidi. Kama mlivyoona, tuna wengi wa theolojia mmeona hapa, ungewaona wapi? Utabahatika katika mkutano huu kuwa nao, ni kundi kubwa. Lakini pia tuna wachungaji ambao wamebarikiwa mwaka huu, wamebarikiwa mwaka jana, wengine hata hatuwafahamu. Kwa njia ya kusanyiko hili tutaendelea kufahamiana. Lakini pia kwa njia ya kusanyiko hili tutaendelea kuhuisha utumishi wetu kwa njia ya kuongea na jirani yako, kwa njia ya kuongea na mjoli huyo, basi unaweza ukapata kitu ambacho hakika mwanzo hukuwa nacho. Kwa kusanyiko hili ni Mungu mwenyewe amelikusanya kwa neema yake na kwa uwezo wake, akiwa na lengo maalum.
Mafanikio ya kazi yoyote, wamesema watu fulani, wamesema mafanikio ya kazi yoyote ikiwa ni pamoja na ya uchungaji, ni lazima mtu awe na mambo yafuatayo. Wametaja mambo kama matano hivi, tena wametaja kwa asilimia. Naomba nimeyasoma mahali fulani, nimetamani sana niyaseme tena. Mambo kama matano hivi. Wamesema ili uweze kufanikiwa, iwe kwenye kazi, iwe kwenye huduma, iwe kwenye chochote kile, inahitaji mambo matano. Moja, nitakuwa nasema neno moja kwa Kiingereza alafu na katafsiri kangu kabovu kako pale pembeni. Kwa hiyo nimetafsiri vibaya, tafsiri ya kwako. Anasema ili ufanikiwe, 50% ya maisha yako uwe na nidhamu, discipline. Inachukua 50% ya kazi, nidhamu. La pili, consistency, kufanya jambo kwa kulirudia mpaka ifanyike kuwa tabia, kwamba unalirudia, unalirudia, unalifanya, unalifanya mpaka iwe tabia, na wakati mwingine mpaka iwe ndio jina lako. Hiyo inachukua 25%. Na kwenye hii ndipo naomba niseme, kila mchungaji ajitambulishe na atambulishe karama yake. Kwa kadri unavyorudia, karama yako haifichiki, itakuwa na nguvu tu mpaka itawazidi, mpaka na watu wengine watajua. Kuna wachungaji wengine watakuwa wachungaji wajenzi, kuna wachungaji wengine watakuwa wachungaji wainjilisti, kuna wachungaji wengine watakuwa wachungaji watawala, kuna wachungaji wengine watakuwa wachungaji walimu. Na hata walimu, huwezi kuwa mwalimu wa yote yaliyoko duniani, haiwezekani. Kweli jamani, naomba tukubaliane, haiwezekani. Wachungaji tusijidanganye kwamba utakuwa mtaalamu wa kila kitu.
Uchumi uko juu, mafundisho uko juu, halafu uko juu, utawala uko juu, hamna, haipo. Mbona ukifanya hivyo, mbona utapotea duniani. Lakini tambulisha kitu cha kwako ni kitu gani? Hicho ndicho ambalo ni tatizo kubwa.